Wastaafu wameshauriwa kujipanga kikamilifu katika maisha yao baada ya utumishi. Wito huo umetolewa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 na mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Remidius Emmanuel Mwema alipokuwa mgeni rasmi katika hafla ya kuwaaga wastaafu wawili, Staff Sergeant Democratus Charles Katabarura na Staff Sergeant Zena Mwanila wa gereza la wilaya Kongwa.
Tayari tunapotoka hapo lazima kuwa kuna kujipanga. Na katika safari yote ya kufanya kazi, hata sisi tunadhani kwamba tunatakiwa kuendelea kujiandaa kama ni wastaafu wanaofuata. Maana unapofikia hatua ya kustaafu, usianze kujiuliza kwamba ninastaafu ninaanza kufanya nini. Maanake tumeshuhudia wengine wanastaafu ndio anaanza kufikiria kuanza kujenga nyumba. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja alistaafu, alipomaliza kustaafu kabisa akapata fedha yake, akakaa na vijana wake hapo. Vijana nao ni wajanja siku hizi, tena siku hizi ndo ujanja umeongezeka. Wamekaa vijana wametafakari kwamba bana, baba kastaafu, tuanze kutengeneza project hapa, tumpelekee mzee. Mzee akaletewa mezani, akawapa vijana, akagawana, huyu chukua shilingi ngapi, chukua hii hapa, hii nyingine ngoja nianze kufanya biashara. Actually biashara yake haikuendelea kwa sababu haikuwa haja plan, na wale vijana hakujua hela zilikoishia. Kwa baadaye akaanza upya wa maisha. Kwa hiyo ikawa ni maisha magumu sana ambako haikuyategemea kwa sababu kujipanga. Sasa haya mambo ni ya msingi kuiangalia sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mengi yamezungumzwa, lakini wito ambao tunautoa tu kama kiongozi ni kwamba ni lazima tukae, tutulie, tutafakari kabla ya kuchukua hatua, hasa ya kile kidogo ambacho tutakuwa tumekipata. Hili ni jambo la msingi sana, na nataka niwahakikishie kwamba katika mazingira haya ndio wakati mwingine wengi wanatizama ambacho wewe hujafikiria. Sasa ni muhimu pia kuwa makini na jamii zetu na marafiki zetu. Mambo ni mengi sasa hivi yanaingia. Watu wengi wataanza kuibuka kufuatilia kwamba umefikia wapi katika maisha yako. Kwa hiyo wazee wetu sisi tunashauri kwamba ni muhimu kuwa na umakini huo katika mazingira hayo. Kumbuka mzee mmoja baada ya kustaafu, kijana wake mmoja alimfuata akamshauri, baba hivi na hivi, akasema unanishauri nini? Mimi ni baba yako bana, nimefanya kazi, acha kabisa. Lakini baadaye akaja akaspendi fedha zote zikaisha, ikaanza tena mjadala, lakini mtoto aweza akamwambia baba, nilikwambia, ikabidi awe mpole. Sasa haya ni mambo ya msingi ya kukumbushana kwa namna hiyo, ili tuendelee na furaha hiyo, tukikutana tuendelee kusalimiana vizuri na kushauriana kwa namna mbalimbali.
Na kwa upande wa watumishi ambao bado wanatumikia umma, mkuu wa wilaya hakusita kutoa angalizo la kustaafu.
Lakini nizungumze kwetu sisi wengine ambao ni wastaafu wajao, na hili ni la msingi sana kuendelea kulizingatia, hasa sisi ambao bado tunafanya kazi, bado tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuyaandaa maisha yetu ya kustaafu baadaye. Na ninadhani kila mmoja anapaswa kujifunza hilo. Wakati mwingine tunapokuwa tunapita, tunawaaga, tunajifunza, tuna jamii, tuna wazazi wetu, tuna walezi, tuna marafiki, lakini kuna maisha ambayo tumeyashuhudia. Na wakati mwingine unapokuwa unafanya kazi, unaweza ukaona watu wanakufurahia tu, lakini siku ukitoka kwenye kazi unaweza ukashangaa. Na siku hizi wakati mwingine sisi tuna hatari ya kutoka kwenye kazi kabla hatujafikia umri wa kustaafu. Kwa lazima tutengeneze mazingira yetu ili tunapofanya kazi zetu hizi angalau tufikie hatua hiyo tukiwa na sifa nzuri. Na wazee wetu wamefika hapa, wastaafu wetu hawa, kwa sababu pia wamekuwa na sifa nzuri, wamezingatia maadili ya kazi na imewafikisha hapo. Kwa sisi ambao tunafanya kazi kwa sasa, manake tuna hatari wakati mwingine tukikiuka misingi ya kazi zetu, huenda tusifike katika hatua hiyo na kwa kweli tukaondoka kwa fedheha. Sasa kwa sisi ambao bado tunaendelea kufanya kazi kwa sasa, nadhani tuna mambo mengi ya kujifunza kufanya kazi
Hakika kuishi vizuri na watu ni mtaji, mgeni rasmi amebainisha.
na kuanza kufanya kazi na ambako nafikia hatua ya kustaafu ni safari ndefu, na ni wachache ambao wanafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kitendo hiki ni lazima tukione katika sura hiyo kwamba moja, walikuwa wanaishi vizuri na Watumishi wenzao, lakini pia na taasisi yote kwa ujumla. Manake kama isingekuwa hivyo, hata ile ladha ya kuweza kuandaa tukio hili isingefanyika. Kwa hiyo hii ni ishara ya kujua kwamba baba yetu, babu yetu, mjomba, mama, nani au ambao leo wanastaafu walikuwa na ushirikiano mzuri na jamii waliokuwa wanafanya nao kazi. Sasa hili na nyinyi liwe funzo kwenu, lakini sio tu kwenu na maafisa walioko hapa na sisi wengine wote ambao ni wastaafu watarajiwa.
Aidha, mkuu wa wilaya amewapongeza mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma na mkuu wa gereza Kongwa kwa kazi nzuri.
Lakini nikushukuru sana mkuu wetu wa magereza ya mkoa wa Dodoma RPO, kwanza kwa kazi nzuri unayoifanya, na niseme kufanyika kwa tukio hili linalounganisha wakuu wengine wa magereza ya wilaya za mkoa wa Dodoma kutoka maeneo mbalimbali, sisi wengine tunautizama tunaona ni sehemu ya jitihada zako za kuunganisha watu wako. Kwa hiyo mimi nianze pia kukupongeza wewe kwa mshikamano huu unaofanya. Nadhani ni mara ya kwanza mimi kukutana na wewe hivi kwenye sura ya matukio katika ardhi ya wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo karibu sana wilaya ya Kongwa, ninakukaribisha. Ingawa ulishawahi kufika, lakini tulikuwa tujakutana kwa sura ya namna hii. Kwangu ni faraja na kukaribisha sana. Lakini pia nitoe pongezi kwa mkuu wetu wa gereza la Kongwa. Kwa kweli ni mchapakazi sana. Mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ninalizika sana na utendaji wake wa kazi. Kuna mtu aliomba aendelee kubaki hapa, na mimi naomba uendelee kubaki hapa, lakini naomba uwahi kuondoka hapa, lakini kwa kupanda zaidi hapa. Nadhani hayo ni maombi mazuri ambayo hata mkurugenzi nimesikia na yafurahia sana. Lakini siri ni nini? Siri ni namna ambavyo tunaona wanawake wanachapa kazi. Unaona tuna RPO mwanamama, lakini pia DPO wetu naye ni mwanamama. Sasa ukiangalia hiyo mchanganyiko unaona kazi inaenda mbele. Sisi hapa Kongwa kwa upande wa magereza hapa bado mambo yetu huwa ni makubwa sana. Mambo ya mama huwa ni makubwa mno.
Kofi na vigelegele.
Kwa hiyo hapa huwa ni kuchangamka. Ukitaka raha unakuja Kongwa, na Kongwa ni magereza hapa. Hapo vipi? Anafanya kazi nzuri, ameweza kuunganisha timu ya watumishi wake, ameweza kutengeneza mahusiano mazuri na jamii, ameweza kuunganisha na taasisi nyingine. Ndio maana DMO na ofisi yake wako hapa, watumishi wengine wako hapa. Nimemwona na Atanasi Wampwapwa yuko hapa, ingawa kuniaga. Sasa haya mambo ni ya muhimu sana kuzingatia. Sisi tunakupongeza sana kwa niaba ya wilaya ya Kongwa
Katika kutendea haki wadhifa, nini kauli ya mkuu wa wilaya?
kwamba unapokuwa una nafasi yako ya kazi, una cheo chako ulichonacho sasa, wadhifa ulio nao, uthamini kwa sasa, utendee haki. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza usiwepo huo wadhifa na nafasi hiyo isiwepo. Sasa hawa wastaafu walitendea haki nafasi zao. Ndio maana leo tunaweza tukakusanyika leo kwa ajili ya kuaga wastaafu wetu hawa. Sasa sisi tulioko hapa, wakati mwingine unaweza usifikie hatua hiyo pengine ya kuaga kwa sura hii. Watu wakawa wanakuangalia kwa mbali, yule alikuwa ni mkuu wa wilaya yule pale, alikuwa ni mkuu wa gereza yule pale, au sio? Sasa haya mambo ni lazima tuyazingatie. Lakini tunafanyaje hili? Moja, ni lazima tuwe na upendo, tupendane, tufanye kazi kwa kupendana. Na hapa unapofikia kwenye hatua ya kustaafu, ndio inakuja ile lugha ya kusema huyu tulifanya naye kazi, huyu alikuwa hivi. Manake wema wako uliofanya kwa kipindi chote cha utumishi wako, wakati mwingine malipo yake ni baada pengine hata kutoka kazini, kuwa na sura nyingine au kuvua koti lako la nafasi uliyokuwa nayo. Kwa maanake kila mmoja anapaswa kuzingatia hilo. Wema, upendo. Hii tafsiri ya watu wote kuwa hapa ni dhahiri kwamba watu hawa waliishi vizuri na jamii. Sasa kinyume chake, tusipokwenda katika sura hiyo, wakati mwingine unaweza kukosa hata watu wawili zaidi ya mama au baba na watoto wako nyumbani, kwa sababu kuishi vizuri na jamii, lakini pia na watumishi wenzako. Kwa hiyo swala la upendo nadhani ni swala la msingi sana ambalo tunapaswa kulizingatia Katika maisha yetu, kwa kuamini kwamba kuna maisha baada ya nyadhifa tulizo nazo, vyeo tulivyo navyo. Huwa nikiangalia pale ofisini mimi ni namba 9. Maana yake kuna wa 10 atakuja siku moja na wa 8 alishaondoka, au sio? Kwa hiyo kila mmoja aliyeko kwenye nafasi, uwezo ukadumu kwenye nafasi hiyo milele. Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi ni kuishi kwa upendo.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuwataka wastaafu kuendelea kumtegemea Mungu.
Lakini jambo la pili ni kumtegemea sana Mwenyezi Mungu, kwa kuamini yeye ndiye kiongozi namba 1 ambaye anafahamu hatima ya kila mmoja wetu. Na tuamini kwamba popote pale ulipo, mkurugenzi alipo, mwenyekiti wa halmashauri, RPO na viongozi wengine wote, ni kwa sababu imempendeza Mungu kwa wakati huu uwe kwenye wadhifa huo. Sasa kwa watu wengi tuko milioni 61.7, sio? Lakini kwenye nafasi hiyo ni wewe. Kwa dhana nzuri ni kuitendea haki nafasi hiyo, na kuitendea haki ni kumtendea haki aliyekupa nafasi hiyo ambaye ni Mwenyezi Mungu, ameona inafaa kuwa kwenye nafasi hiyo.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Betha Joseph Minde amewataka wastaafu kuwa na nidhamu ya fedha, huku mkuu wa gereza la wilaya Kongwa, mrakibu wa magereza Tekra Erasto Ngilangwa akisema kuwa ana imani na wastaafu hao kuwa wataendelea kufanya kazi vizuri katika maisha yao mapya.
Nije kwa wastaafu, sina uzoefu wa kustaafu kwa sababu sijastaafu. Mimi najua nitastaafu, lakini sina uzoefu. Ila kwa yale waliozungumza wastaafu waliokuwa hapa, mmojawapo nafikiri wakiyachukua yanaweza kawasaidia sana, kwa sababu wao wameshakaa uraiani zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka 12. Wakiyachukua yale ambayo mmojawapo ameyazungumza yatasaidia. Lakini mimi niseme tu angalizo kwamba sasa ni ninyi tu kuona kwamba ni kwa jinsi gani mtakavyojipanga, mtakapokuwa mmepata hicho kidogo kwa jinsi ya kuweza kukitumia, kwa sababu waliostaafu miaka 12 iliyopita walichokuwa wamekipata ni tofauti na sisi sasa hivi tunaostaafu tutakachokuwa tumekipata, tutakipata kidogo sana. Sasa ni kwa jinsi gani ya kukicontrol. Ukiwa na discipline maisha yatapenda. Ukiishi kwa maisha ambayo unaona kwamba wewe unaona uishi, nafikiri hakitachukua raundi. Mwisho wa siku tutakuwa tunaonana huko mitaani, tunaona watu waliostaafu, lakini walistaafu kwa hela nzuri. Sasa sisi tunaostaafu kwa hela hii, nawaombeni sana. Najua inawezekana mmejipanga, hamjajipanga, lakini kwa hiki kidogo naombeni muwe na discipline nacho. Hicho ndio kitu ambacho nitakiomba.
Demokratus pamoja na Zena, niwatakie kila la heri. Kila la heri sana. Utendaji wenu wa kazi nimeuona na wakati wote mmekuwa mkifanya vizuri. Sina hofu wala sina shaka na nyie na mnakoenda. Najua kinachobadilika ni kwamba tu huna ile ratiba kwamba lazima uwahi saa 12 kasorobo nikukute kazini. Utakuwa na mipango yako mwenyewe na ratiba zako mwenyewe. Lakini nina imani kabisa kwamba Demokratus na Zena mnaenda kufanya vizuri, kwa sababu ninawaelewa na nina imani hiyo kubwa na nyie, na nina imani kwamba mnapoenda kuishi uraiani na jamii zinazowazunguka basi mtafanya vile ambavyo tulikuwa tukielekezana. Niwatakie safari njema kwenda kuanza lifestyle nyingine, lakini tuko pamoja. Morogoro sio mbali Zena, na Demokratus upo hapa, umenihakikishia utaendelea kuwepo Kongwa. Tutakupa ushirikiano wa kutosha kwa wakati wote ambao tupo. Una shida yoyote, furaha, huzuni, tuko pamoja. Kimbia nasi, tembea nasi. Kwa maneno hayo machache, Zena pia nikutakie safari njema. Mimi mkuu wenu wa gereza ninawapenda sana, na najua ni pengo kidogo kwa uchapaji wenu wa kazi. Gereza Kongwa mnafahamu hawa watu ni smart. Smart kwa kazi, smart kwa usafi. Kwenye hilo lazima niseme. Kwa hiyo nyayo zenu najua mmeacha wataiga. Asanteni sana.
Waagwa nao kwa upande wao waliushukuru uongozi kwa hafla nzuri waliofanyiwa, huku wastaafu wa muda mrefu wakitoa ushuhuda na uzoefu wa maisha yao huko uraiani.
Yaani sina la kusema kwa kweli. Yaani sherehe ya leo naona kama hii ndio sherehe yangu ya kwanza. Sijawahi kufanya sherehe kama hii. Yaani namshukuru sana mkuu wa gereza. Yaani sana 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 na maskari wote wa hapa. Yaani kwa upendo wao walionyesha. Yaani nilipofika hapa yaani nilikuwa sina muda mrefu kwa kweli. Yaani nimekaa hapa kama miezi 4 tu. Lakini nashukuru kwa upendo wake na kwa upendo wa askari wote.
Makofi kwa askari wa Kongwa.
Kwa majina yangu naitwa Demokratus Charles Katabalula Bush. Kwa kweli nafuraha sana. Namshukuru mkuu wangu wa gereza pamoja na mkuu wa wilaya kuja kuhudhuria sherehe yetu hii ya kustaafu. Kwa kweli sina la kusema. Namshukuru sana bosi wangu mkuu wa gereza pamoja na watumishi wenzangu kwa kushirikiana nami kwa kipindi chote nilichofanya kazi hadi kufikia tarehe ya leo ya kustaafu. Kwa kweli nashukuru sana.
Sisi ni wastaafu, tumestaafu siku nyingi sana. Huyu bwana alikuwa anatupigisha gwaride hapa, tulishasahau miaka 20 karibu imepita. Ndugu zangu wastaafu, kazi yangu ni moja tu ambayo tumepewa hapa ili tuseme na nyie. Tunawakaribisha. Kwanza nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa William Ezekiel Mgaji, nina mwaka wa 12 toka nimestaafu. Huyu bwana anaitwa Wilbert Letona, na ana miaka kadhaa. Anaitwa Mary Mamba, naye ana miaka kadhaa. Si tunasonga mbele wala hatujachoka. Kwa hiyo tunawakaribisha uraiani. Nimepewa dakika moja. Tunawakaribisha sana uraiani. Kuna mambo mengi uraiani, kwa sababu tumekuwa kazini tukiwa vijana, tukiwa uraiani tulikuwa vijana sana, watoto, tukaondoka tukaja kazini. Sasa tunakwenda uraiani tukiwa wazee. Naelewa hiyo? Ni jambo moja tu ambalo nataka niwaachie, mbadili maisha, mfumo. Lazima ubadili mfumo wa kuishi. Ulikuwa unaishi kazini, ulikuwa na mfumo tofauti. Sasa unapokuja uraiani huku kuna mfumo mwingine, unabadili tu kidogo, usibadili sana, unabadili kidogo tu mfumo. Baada ya kusema hayo, kwa sababu nimepewa dakika chache, ningesema mengi lakini nimepewa dakika chache sana. Tunawakaribisha sana uraiani kwa mikono miwili. Sisi bado tunaupiga mwingi huku uraiani, tunasonga mbele, wala hatujachoka sana.
Sherehe ilihitimishwa kwa neno la shukrani kutoka kwa mrakibu wa magereza William Mwembe ambaye ni msaidizi wa mkuu wa gereza.
Maafisa na askari wa gereza Kongwa, afande ya RPO, tunakukaribisha sana gereza Kongwa, karibu sana. Lakini afande mkuu wa gereza Kongwa, kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza Kongwa tunakushukuru sana sana kwa shughuli hii ya leo, maana kwa kiasi kikubwa cha 100% wewe ndio umesababisha tuko hapa. Lakini pia hawa wenzetu ambao ni wa staff, na nyie pia tunawashukuru sana, maana muda wenu wa utumishi umeisha leo, na leo tumewasherehesha na kwa ujumla umeona sherehe ni watu na watu ni sisi, na furaha za watu mmeziona.
Kuhitimishwa kwa hafla hiyo ya wastaafu ndio ulikuwa mwanzo pia wa mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Betha Joseph Minde hapo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023 kupata fursa ya kutembelea gereza la wilaya Kongwa Na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu ya gereza, mfano masero ya kulalia wafungwa, vyoo vizuri vya kisasa kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya wafungwa, jiko bora kwa ajili ya kupikia chakula cha wafungwa. Shughuli nyingine ambazo mkuu wa magereza alikagua ni ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari, ujenzi wa zizi la kisasa kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe, ujenzi wa nyongeza ya jengo la zahanati ya gereza Kongwa, miradi ya kilimo cha bustani na ufyatuaji wa matofali. Nikiripoti kutoka gereza la wilaya Kongwa, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu,
Nidhamu kitu muhimu